Uhuru wa kusema ni tofauti na uhuru wa kutukana. Hapa ndipo tunachanganya mambo. Ukitukana, kutukana unajua ni jinai. Hata mimi nikija hapa niseme huyu ni mtukane huyu bwana, asema huyu kwani amenitukana, atanipeleka mahakamani. Lakini nikisema tu shina linachelewa kupata maji, hakuna tatizo. Lakini uhuru lazima, kwenye vikao vyetu lazima tutoe maoni wazi wazi bila kuogopa. Vikao vyote tutoe mawazo ya kusaidia maendeleo na tusiogope kusema maneno ya kweli. Hapa pale ambapo kuna matatizo ya uongozi tuseme kwamba hapa matatizo yetu, uongozi wetu unaregarega, lakini mseme kwa nia ya kuimarisha ili ufanye nini, uendelee mbele. Uhuru wa kusema, Sisi Ndio Tulileta Uhuru na Hatuwezi Kuuzuia, lakini vile vile tulee wanachama wetu waache mambo madogo madogo ya majungu majungu, haya hayatusaidii. Lakini uhuru wa kusema na kushauri ni lazima ufanyike. Tusipofanya hivyo, watu watasema sasa chama siku hizi hatusemi. Lakini mimi nimekuja makamu mwenyekiti mmesema, si ndio? Sasa kama mimi ndipo makamu mwenyekiti mmesema, mtashindwaje kusema kwa mwenyekiti wa shina? Mtashindwaje kusema kwa mwenyekiti wa tawi? Mtashindwaje kusema kwa mwenyekiti wa nini? Mtashindwaje kusema kwa mwenyekiti wa wilaya? Huyu hapa. Mnasema, maana ndio mawazo yenu ndio yanaleta ajenda mpaka zinafika wapi? Juu. Na mimi niwahi kuwa waziri wa maji. Haya mambo mnayoyasema ya maji nayajua. Niwahi kuja hapa Same, kweli kulikuwa na shida, lakini nilikuwa waziri kwa miezi 10 tu, wakanitoa wakanipeleka kilimo. Tulikuja hapa tulikuwa tunaunganisha mashine moja hivi ndio ilikuwa ya maji. Sijui kama bado ipo au imewekwa kwenye makumbusho. Ilikuwa ya ajabu kweli. Unaipampu hivi lakini inakataa. Na mafundi lazima waishi nayo. Ndio ilikuwa Same. Maendeleo ni hatua kwa nini? Sasa tumetoka kwenye ile mashine ya kubabaisha. Sasa Same tuna maji kutoka nyumba ya Mungu. Hapo vipi? Chama CCM inafanya kazi haifanyi? Kuna chama mbadala? Chama kingine rafiki yangu cha kubabaisha tu. Hakuna kitu. Hamna kitu kabisa, kwa sababu vyama vinavyotupinga nyinyi mnavijua. Kule kaskazini mwa Kilimanjaro wanavijua zaidi, viliwasumbua, viliwarudisha nyuma. Katika mkoa wa Kilimanjaro kwa miaka 5 ya Rais Samia tumewekeza trilioni 1.5 katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuondoa nini? Kero. Na kero hiyo ni pamoja na maji. Sasa maji yapo Same, ambacho hakijakuwepo ni mifereji mpya ya kusambaza nini? Maji. Sasa tunaiambia watu wa maji, maji ya Same hayawezi kuwa na maana kama watu wa Same hawapati maji. Kwa hiyo tunawaelekeza kutoka shina namba 9 waharakishe mfumo wa kusambaza nini? Maji, ili watu wapate maji, wasiwe wanayasikia, wao wanayaona na wanayanywa na wanayaoga. Sawa?